Ya kufurahi, kuimba, kucheza sana pamoja na kula na kunywa. Na nimshukuru MC Kato Kisha kwa kazi yake nzuri. Basi kama nisipoteze muda sana, nimepewa jukumu moja la kuweza kutambulisha aliyoko mbele yangu, lakini vile vile na watu ambao wamekuja kwa ajili yangu. Kwanza kabisa nikianza kumtambua aliyoko kushoto kwangu, maana yake maandiko yanasema kwa sisi wa Kristo kwamba Adamu alipewa usingizi mzito, alafu kumbe alikuwa anachombolewa mbavu ya kushoto kwa ajili ya kumpata mwenzake Eva. Maandiko yanasema hivyo. Na mkimwangalia aliyoko pembeni yangu yuko upande wa kushoto. Amen. Asante. Basi mnayemuona kushoto ni rafiki yangu wa miaka mingi, miaka sio chini ya 7. Alikuwa ni mchumba wangu pia kwa muda mrefu. Ambapo sasa hivi ndio kipenzi cha nafsi yangu. Maana yake akinikorofisha tu sipate usingizi. Jina lake si mwingine bali ni mrembo wangu, anaitwa Ntuli Rochdale Musiani.
Wewe ndiye dokta wangu utakayetibu maradhi yangu ya mapenzi.
Kwa hiyo mnamuona hapa sasa, sio mtu mwingine. Tulikuwa leo kwa baba paroko na ametufungisha ndoa takatifu. Nimefuata hatua zote za kimila, za kikanisa na za kijamii kwa maana ya nchi. Na niliyoko naye hapa sasa hivi sio tena mchumba bali ni mke wangu rasmi. Ambaye nitakuwa naye mpaka pale Mungu atakaposema basi duniani inatosha.
MC Kato Kisha baby.